Bwana Yesu Kristo, asante kwa wema wako na fadhili zako. Bwana Yesu Kristo, asante kwa uwepo wako mahali hapa. Bwana Yesu Kristo, asante kwa nguvu zako na watu wako ambao umewaleta jina leo. Kipo kitu ambacho Mungu unatamani kusema nao. Baba, najimimina mbele zako, wewe useme. Ninanyenyekea madhabahuni pako, Yesu, sema nao. Katika jina lako Mungu wangu, ninakataa kila mpango wa adui shetani, hila za mapepo katikati ya ibada hazina nafasi kwa jina la Yesu, bali Mungu utukufu wako uwepo hapa kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Tunaendelea na somo letu, tulikuwa tunajifunza kanuni ambazo Mungu huzitumia kutubariki, kuzibariki. Siku ya kwanza tuliweza kuona kwa uchache kwa habari ya bidii. Nilitaja mambo kama manne ambayo tutaenda nayo kwa kadri ya neema ya Mungu. Tutamwomba Mungu leo atuwezeshe, tukiweza kumaliza sawa, lakini kibaki kwenye jambo moja nitaomba uwe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Nikibakizwa kwenye jambo moja nitaomba uwe na amani tu, sio ukajisikia vibaya kwamba mtumishi hajamaliza somo. Ujisikie amani tu, itakuwa ni neema ya Mungu pia, na atakuwa ametaka tufikie hapo siku ya leo. Leo tutaendelea na jambo la pili. Nilisema mambo manne, lakini jambo la pili nilisema ili Mungu aweze kutubariki, anataka sisi tuwe watumishi, tutumike sana na yeye, tutumike sana na yeye, tutumike. Nilisema jambo la pili kwamba ili Mungu akubariki lazima ujifunze kutumika sana na yeye, kutumika sana na yeye, kuwa mtumishi mwema mbele zake, kutumika sana na yeye. Nilizungumza siku ile kwamba Mungu amekwisha tubariki tayari. Mungu amekwisha tubariki tayari tangu zamani. Lakini kuna mambo ambayo lazima tuingie kwayo, kuna kanuni ambazo lazima tuzifuate ili tuweze kuwa connected na zile baraka ambazo Mungu amekwisha tupa. Kuna mambo Mungu alishakubariki tangu zamani. Si kwamba hazipo baraka kwa ajili yetu, zipo tayari, lakini lazima tujifunze kuingia kwenye zile baraka. Jambo la kwanza tujifunza kwa habari ya bidii kwamba Mungu ametubariki ndio, lakini haitafsiri tuwe wazembe, haitafsiri tuwe wavivu. Lazima tufanye kazi ili tuweze kuingia kwenye zile baraka ambazo Mungu amekwisha tubarikia. Haleluya. Naomba nisomee andiko la utangulizi. Tutasoma maandiko mawili ya utangulizi, ndipo tutaingia kwenye somo lipo. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3.
Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3.
Ndio.
Nami nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Atukuzwe Mungu Baba na Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Asante. Mwingine afungua Kumbukumbu la Torati sura ya 8 ule mstari wa 18 mpaka ule wa 19. Andiko hilo linazungumza atukuzwe Mungu Baba aliyetubarikia sisi baraka zote za rohoni. So we are already be blessed. Bwana Yesu asifiwe. Tumekwisha barikiwa tayari Mungu kwa baraka zote za rohoni. Mungu amekwisha tubariki tangu zamani. Kwa maana atukuzwe Mungu Baba aliyetubarikia sisi baraka zote za rohoni. Ni somo hilo la Kumbukumbu la Torati sura ya 8 ule mstari wa 18 na wa 19. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 ule mstari wa 18 na ule mstari wa 19.
Nasoma.
Ndio.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Ndio. Ndio.
Lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na nawaonya leo ya kuwa mtaangamia bila shaka.
Asante. Sasa bali utamkumbuka Bwana Mungu kwa sababu yeye ndiye aliye na nguvu za kuwapa ninyi utajiri. Mungu wetu anazo nguvu za utajiri tayari za kutupa sisi. Lakini what is our responsibility? What is our responsibility? Kama Mungu anazo nguvu tayari za kutupa sisi utajiri, ndio maana anasema kuwa mwaminifu sana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mwaminifu sana kwa Mungu. Why? Yeye ndiye aliye na hizo baraka zako. Yeye ndiye aliye na kila kitu ambacho unakihitaji kwenye maisha yako. So kama unazihitaji, you have to connect yourself to him ili zije kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kutumika si jambo dogo, kutumika si jambo la kawaida kwamba ninaenda kanisani ninaongoza fellowship. No, kutumika is to go beyond of everything. Unaweza kuwa unaishi kanisani, lakini kutumika ni zaidi ya kuja kanisani.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anasema mtumikie Bwana Mungu kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili. Just think kwamba vitu anavyovitaja Mungu kwa moyo, kwa nguvu, kwa akili si jambo lepesi. Bwana Yesu asifiwe. Use your mind. Use your knowledge. Kumtumikia Mungu tu ni kazi ngumu. Mungu anataka tutumike kwake ili yeye aliyesosha kila kitu atupe. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo sura ya 6 mstari wa 33 anasema hivi, bali utafuteni kwanza ufalme wake, bali utafuteni kwanza ufalme wake, seek first the kingdom of God, na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. This is the principle of God. Bwana Yesu asifiwe. Anasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na hayo mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo ili mambo mazuri yaje, ili baraka zije kwetu, ili mafanikio yaje, we have to serve God first, ndipo atarelease yaliyopo kwenye hazina yake yaje kwenye maisha yetu. Kama hatutamtumikia Mungu, manake mengine hatakuja. Sasa the way tunaishi leo, we are going vice versa. Unatafuta kwanza maisha afu unarudi kumtumikia Mungu. That is not. Anasema mtafuteni kwanza Mungu na haki yake, na hayo yote yatakuja. Na hayo yote, what you need in your life, you need prosperity, itakuja. You need a good marriage, itakuja. You need a good husband, husband material atakuja, wife material atakuja. Seek first the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe. You have to waste a lot of your time to seek God. Afu yeye Mungu atahusika na yote yanayokuhusu wewe. Don't fight for your situation. Don't fight for yourself. Just ask God first. Just seek God first and He will release everything to your life. Usitegemee Mungu afanye kama ni mzembe kumtafuta. Mungu atafanya kwa kiwango unachomtafuta. Anasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, hayo yote mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Principle ni nini? Kumtafuta Mungu ili alete mambo kwenye maisha yetu. Sometimes ni bora tu kama vijana, mimi tumeacha mengi sana kwa ajili ya Mungu. Usiogope, haupotezi. You are investing something to the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe. You are not wasting anything, but you are investing something to the presence of God. Utavuna. Hallelujah. Amos 5 mstari wa 4. Amos 5 ule mstari wa 4 anasema hivi, maana Bwana awaambia hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi nanyi mtaishi. So the source, ili tuweze kuishi kwenye maisha yote tunayotuona duniani, tumtafute kwanza Mungu. Nitafuteni Bwana nanyi mtaishi. So ili tuweze kuishi kwenye maisha yetu, unapozungumzia uhai unazungumzia vitu vingi sana kwenye maisha yetu. Unazungumzia maisha yako ya ujumla, unazungumzia afya yako, unazungumzia ndoa, unazungumzia elimu yako, ili viwe hai kwenye kila hatua, ili uchumi wako uende vizuri, ili afya yako iende vizuri. Mtafute kwanza Bwana, mtafuteni Bwana nanyi mtaishi. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kusustain our life, ili tuweze kuwa best in our life, ili tuweze kusonga mbele, we have to seek God first, afu atafanya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumikie Mungu kwanza, atafanya katika ya kwako. Tumikie Mungu. Nimekuwa natumika kwa muda mrefu sana bila kuogopa chochote. Wakati mwingine naambiwa nifanye kitu fulani shuleni, naambia no, wacha nikamtumikie Bwana. Mpaka anafika sehemu na kufanya kwa sababu nimeamua kumtumikia Bwana. Haupotezi. Wakati mwingine inabidi uingie kwenye maombi ya muda mrefu. Wakati wenzako wametangaza sherehe, wametangaza happy birthday ya mtu fulani, ingia kwenye maombi, usiogope. Happy birthday akatokea, afu Bwana anakuambia no, mwanangu, leo sio birthday, leo ni kufunga. Funga, mwitikie Bwana, afu birthday itakuja tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mazingira yanakulazimisha ufanye kitu cha Mungu kwanza, afu mwache Mungu atende ya kwako. Mwache Mungu atende ya kwako. Nimeshuhudia wengi, kuna watumishi wengi wakubwa, ukisikia testimony zao wanakuambia walikubali kujitoa kwa Mungu, afu Mungu akashughulika na mambo yao. Atashughulika na wewe, utashangaa sana. Utashangaa sana. Utashangaa una vitu vikubwa Mungu ataweka kwako, si kwa sababu una nguvu, si kwa sababu unaweza, kwa sababu umekubali kujitoa kwake, yeye mwenyewe atashughulika kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope kumtumikia Mungu, usiogope, fanya kazi ya Bwana. Mathayo 19:27 mpaka 29. Mathayo 19:27 mpaka ule mstari wa 29. Biblia inasema hivi, ndipo Petro akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Huwa nampenda sana huyu jamaa. Nadhani waliuliza swali, Mungu nimekufuata, nitapata nini kwako? What can I get? Kuna watu wanakula bata, wanaenjoy maisha, but mbona niko hivi? Usiogope. Bwana Yesu asifiwe.
Petro alimuuliza Mungu. Petro alikuwa na akili timamu kabisa. Bwana Yesu, mimi sifanyi kazi kitaa. I don't want to waste my time to save you. Nimekufuata, nitapata nini? Just tell me today. Nataka nijue advantage. Situmiki mikono mitupu, situmiki bure. There is something. Haleluya. Nimekufuata nitapata nini? Yesu akamwambia, amina nawaambia kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adam katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12. Haleluya. Mkiwahukumu kabila 12 za Israeli, na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu, atapokea mara 100 na kurithi uzima milele. Haleluya. Utapokea zaidi duniani, afu uzima milele utaurithi. Haupotezi. Na kutie moyo tu kwamba Mungu wetu anabariki unapomtumikia, anaachilia milango yake, anaachilia baraka zake, anaachilia nguvu. Sehemu moja anasema ukiniheshimu Baba atakuheshimu. Unapozungumzia heshima ya Mungu ni zile favor za Mungu kwenye maisha yako. Mungu anaachilia favor ambazo wakati wengine wanazikosa wewe utazipata. Wakati wengine hawaoni pendo. Dunia inaamini kwamba no employment, lakini watu ambao wanamtumikia Mungu watapata kazi kwa sababu Mungu wao anahusika na mambo yao. Si kwamba wao wanahusika wenyewe, ni kwa sababu Mungu wao anahusika na mambo yao wenyewe. God fights for your situation. God fights for your life. Don't struggle. Mwachie Mungu ahusike. Sehemu moja anamwambia nyamazeni kimya, mkono mkono wa Bwana atakapowatetea. Just keep quiet, you see my tent. Bwana Yesu asifiwe. Sio utakayeingia kwenye vita, ila Mungu ataingia kwenye vita. Kwa sababu gani? Umetumika na yeye. Daniel anasema, napenda Shadraka, Meshaki na Abednego anasema mfalme, hatuna haja ya kujibu juu ya neno hilo kwa sababu we know we is our side, we is our side, tunamjua, hatuna haja ya kujibu katika neno hilo. Wanaitupa kwenye moto, Mungu alitokeza katikati ya moto. Kwa nini? Walikubali Mungu kwanza, afu Mungu akahusika na mambo yao. Don't fear for any situation because of God. Usiogope mazingira, sometimes yatakataa, lakini kwa sababu Mungu naye, Mungu atayatengeneza mwenyewe. Haleluya. Usihofu, tumikie Mungu tu, tumikie Mungu. Mimi napenda sana mtumikie Mungu tu, usiogope. Fanya kazi ya Mungu vizuri, atahusika na mambo yako. Kuna faida gani ya kumtumikia Mungu? Kuna faida gani ya kumtumikia Mungu? Naongea na watu wa rohoni, sidhani kama naongea na watu wa mwilini. Haleluya. Kwa naongea hizi si kwamba uje kwa Mungu, ni kwamba uongeze shauku ya kwenda kwa Mungu. Haleluya. Sababu ya kwanza, yeye anajua haja za mioyo yetu. He know everything. Anajua haja za mioyo yetu. Nimezungumza kwamba hii ni moja ya kanuni ya kutuingiza kwenye baraka. Tunamtumikia kwa sababu yeye anajua what we need, what we desire, anajua yeye. Haleluya. Anajua this time unahitaji nini, atakupa. Yeye Mungu hahangaiki, hababaishi. Anajua nini unahitaji. Zaburi 37:4 anasema, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Hebu angalia hapo, hauna eneo lako. Hauna eneo lako ni kujifurahisha kwa Bwana, kutumika na Bwana, afu yeye atakupa. He is a provider. Anatoa tunapomhitaji, atakupa haja za moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Jifurahishe kwa Bwana, afu yeye atakupa haja za moyo wako. What do you need to God? Atakupa unachokihitaji. Anasema kwa maana, ukisoma Warumi Mithali 5:21, kwa maana njia za mwanadamu zi mbele ya macho ya Bwana, na mienendo yake yote uitafakari. Hakuna mahali ulipojificha wewe, njia zako zote Mungu anazo. Faida ya kumtumikia, usilegeze kamba kutumika na Mungu, usifanye udhaifu kutumika na Mungu. Ongeza viwango. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza viwango. Kama leo ulikuwa na kesha mara moja, kesha hata mara mbili. Kama ulikuwa unaomba masaa machache, ongeza masaa ya kuomba. Kama ulikuwa unahudhuria fellowship kwa kusuasua, usisuasue tena, ongeza viwango. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumtumikie Bwana. Jambo la pili, natamani kuwa karibu na Mungu kwa sababu hakuna hata kimoja kilicho cha kwetu hapa duniani. Natamani kumtumikia Mungu au kufanya na Mungu kwa sababu we don't have anything. Bwana Yesu asifiwe. We don't have anything. Huna chochote wewe. Huna chochote. Huna chochote. Bwana Yesu asifiwe. So lazima utumike kwa yule aliye navyo. Bwana Yesu asifiwe. Unaona wimbo anasema wewe ni chanzo, si ndio? He is the source of everything.
He is the source. Maana tunatumika kwa yeye aliye navyo. What do you need? Unahitaji kitu gani? Nenda kwa Mungu. Mwambie Mungu, mimi sina fedha. I need money to you. Atakupa fedha. Kwa sababu ameshakuachilia, ila zipo, anataka ujue principle ya kwenda kuzichukua. Mwambie Mungu, I need wife this time. Najua unaye Mungu. Nahitaji mke wangu. Nenda kumdai aliye mke wako. Mungu, nahitaji mume, anaye. Everything that you need, God is have it. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna hata kimoja cha kwetu. Sometimes we struggle tukizani tunavyo. We don't have anything. Last time niliwaambia huna hata rafiki, huna hata ndugu. You can depend to someone kwamba atanisaidia baada ya kumaliza masomo. You depend to some connections that you have right now. Lakini hizo si za kwako. Mwambie Mungu unazo connection. Mwambie Mungu unao watu kwa sababu gani? Anasema mwenyewe nitainua Kushi, anasema not you. Yeye atainua watu kwa ajili yako. Atainua kabila za watu kwa ajili yako. Yeye ndiye aliyesema, sio wewe. Maana you don't have anything. Ili upate lazima uende kwa aliye navyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tutumike na huyo aliye navyo. Lazima tuende kwenye chanzo chetu. Mungu ndiye aliye navyo. Kwa tunajua sisi hatuna kwenye kule kwa waganga, hatuna kwa mizimu, hatuna kwa chafu, tunavyo kwa Mungu. Kwa lazima tutumike na yeye aliye navyo ili tuvipate. Lazima tuende, Baba, tumekuja utupe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mithali 24:1 anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. No, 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 ni Zaburi 24:1. Zaburi 24:1, sio Mithali. Zaburi 24:1. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Vyote Mungu anavyo. Vyote Mungu anavyo. Kwa hiyo tupate lazima twende kwake. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 37:25 anasema hivi, Daudi huyu napenda sana. Anasema hivi, nalikuwa kijana sasa ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki ameachwa wala uzao wake ukiomba chakula. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa kijana mpaka uzee wake. I love this man. Daudi alikuwa na principle moja. Before hajaenda kupigana vita, anaenda kwa Mungu. Mungu wewe, niwapandie hao jamaa. Anamwambia nenda mwanangu kawapandie, utawapiga. Mungu wewe, niwapandie, wameteka mali zetu, niende. Anasema nenda. Anaenda Daudi anapigana vita, anashinda vita. Kwa nini? Alijua chanzo cha ushindi wake ni Mungu. Alijua chanzo cha ushindi wake ni Mungu. Kwa alikuwa anaenda kule kwenye chanzo cha ushindi. Anasema vitu vyote nilivyo navyo shida kwetu, tangu ujana wangu mpaka uzee, sijamuona mwenye haki wa Mungu akiomba. Ukimtumikia Mungu hutaomba, hutahangaika, hutateseka. I tell you. Nimeona faida. Nimeona faida nyingi sana. Ukimtumikia Mungu hutaachwa, hutakosa, hutapungukiwa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kitajaa tele na kusukwasukwa. Watakuja kukopa watu kwako kwa sababu umekubali kukaa na Mungu. Umekubali kutembea na Mungu. This is a principle. Ili Mungu aachilie, lazima umpe muda wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muda na fedha tulivyo navyo sio vya kwetu. Jambo la tatu, tunatumika ili kurudisha shukrani kwa Mungu. Tunatumika ili kurudisha shukrani kwa Mungu na kusema asante Bwana. Huwa napenda sana neno hili kwa sababu because you don't have anything. Si ndio? Sasa kama hatuna chochote tunajivunia nini? What can you pay? Unaweza kumpa nini Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kumpa nini Mungu? Can you give money? Unaweza kumpa Mungu fedha? What nini unaweza kumpa Mungu ili useme asante kwake? Tumika. Bwana Yesu asifiwe. Utumishi ni kama eneo la kumlipa Mungu, kumshukuru, sio kumlipa, kumshukuru. Utumishi, tumika tu kwa Mungu, jitoe kwa Mungu. Anasema itoeni miili yenu kwa dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Bwana. Maana hiyo ndio ibada mnayopendezwa nayo. Toeni, jitoeni kwa Mungu. Paulo alikuwa anasisitiza watu wa Rumi, itoeni miili yenu kwa Mungu, jitoeni kwa Bwana. Na anapenda Samueli alitoa sadaka hekaluni, akaje huko tu. Jitoeni kwa Mungu watumishi. Jitoeni, hiyo ni sadaka mbele za Mungu. Hiyo ni asante mbele za Mungu. Huwezi kumlipa Mungu. Sometimes natumika kama kichaka za Mungu. Sio hata kimoja cha kumpa Mungu. Sio hata kimoja. Ili niweze kumlipa Mungu, basi Mungu natumika kwako, najitoa kwako, niwe tu gurudumu nitumie, niwe chombo nitumie, niwe mwagizi, uniagize tu, niko tayari, natumika kwako Bwana kama eneo langu la asante. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kutumika, si ili ulipwe. Si ili ulipwe. Sometimes tunatumika ili tulipwe, hapana. Tumika kumwambia Mungu asante na kujitoa sawa sawa kwako, kwa sababu umeniumba kwa namna ya ajabu.
Najitoa sawasawa kwa sababu nipo kwa upendo wako, nipo kwa neema yako, nipo kwa huruma zako, najitoa sawasawa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Jitoe, jitoe kikamilifu kwa sababu ya yeye alivyokufanya, ya yeye alivyokufanyia vingi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hilo nimeziandika zote. Tumejifunza mengi tangu tumeanza siku ile. Sijaja kulazimisha usijue kanuni za Mungu, lakini natamani tujue tu kanuni za Mungu. Wakati mwingine unakuwa unashindwa kupokea baraka sababu hatujajua nini Mungu anasema kuhusu maisha yetu. Biblia inasema hivi, nao wataijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Maanake tukijua tutaingia, tusipojua tutabarikiwa. Baraka zetu zipo, lakini ili tubarikiwe lazima tujue kwamba tubarikiwa. Ukijua ni mzima, ulishatangaziwa uzima. Ukiumwa utajisemesha mwenyewe, mimi ni mzima, sio mgonjwa. Tumejifunza kanuni, tujue kwamba sisi tayari ni wabarikiwa. Watu wasiojua haya wanaishi maisha ya mateso kwa sababu hawajui. Lakini tujue ili tuingie. Mungu amekwisha tubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nimekufunza kanuni chache tu, ziko kanuni nyingi sana. Kiukweli na kitabu tayari nimekiandika, nasubiri kukitengeneza, kukifanyia publish, kinachozungumzia kanuni ambazo Mungu zitumia kutufikisha kwenye ahadi alizotuahidia. Kuna ahadi nyingi sana Mungu ametuahidia, lakini kila ahadi ya Mungu ina utaratibu, ina kanuni. Kwa kuna kanuni. Ukienda kusoma Biblia, tafuta nini Mungu amesema kuhusiana na ahadi za maisha yako. Nini amesema? Kwa sababu zile ndo keys za kuingia kwenye ahadi. Kwa tafuta Mungu amesema nini kuhusiana na ahadi za maisha yako. Kuna wakati mwingine una struggle sana kwa sababu hujajua kanuni inasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Mtake Mungu, tuombe kidogo, mwambie Mungu asante kwa somo lote ambalo umetufundisha, lakini jiombee jambo moja ambalo natamani Mungu afanye kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuongoza, lakini jiombee neno jambo moja, tumwambie Mungu natamani unifanyie kitu kimoja. Nimejifunza mengi, nimejua mengi, natamani unifanyie kitu kimoja. Naomba tuimbe pambio moja kwa ufupi ya kuabudu. Mwalimu mmoja ya kuabudisha, niibishie nyimbo moja nzuri. Tufumbe macho yetu, mtafakari Bwana, alafu tuombe. Mwalimu mmoja ya kuabudu. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Unapoimba wimbo, nenda rohoni, mtafakari Mungu. Mwambie anastahili katika yote katika maisha yako. Utafakari wimbo afu mtafakari Mungu. Yeye pekee anazo sifa, anastahili. Unapoimba wimbo usiimbe tu. Go deeper to his presence. Go deeper to his presence. Kuna vitu vinatokea kwenye maisha yako. Nenda aliko yeye. Nenda aliko yeye. Nenda aliko yeye anayestahili sifa. Unapoimba wimbo, kaa tafakari rohoni. Rimakatoshi. Ndio, ndio anastahili Baba. Ndio. He deserves. He is worthy. He is worthy. Anastahili Bwana. Anastahili Bwana. Anastahili Bwana. Unapoimba wimbo, nenda rohoni, mwambie Yesu unastahili. Hata katika hili unastahili. You deserve God. You deserve God. Ripakateremaida. Repaseketeremanda. Yapaseketekerebosa. Anastahili Yesu, anastahili Yesu. Tafakari rohoni mwako, tumejifunza mengi. Yako mengi unahitaji, unahitaji kwenye maisha yako, unahitaji kwenye maisha yako, unahitaji mwambie Bwana, you deserve. Una uwezo kunipa. You are able, unaweza Bwana. Yamandeshitaya. Ukiweza kuomba omba, ukiweza kuomba omba, ukiweza kuomba omba. He deserve, he deserve, he deserve all the glory. He deserve all the honor. He deserve God. Rimatebosata, Mwambie Bwana unastahili kwenye maisha yako. Mwambie kile unatamani afanye. Anastahili peke yake. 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 Uliposhindwa, anastahili Bwana. Hii sehemu alichinjwa kwa damu yake ya thamani ili aweze kutushindia. Hii ni sehemu, hii ni sehemu, hii ni sehemu, hii ni sehemu. Rimaika, epaikotaya. Lord, you deserve all the glory. You deserve all the honor. Lord, you deserve, you deserve all the people. You deserve all life. You deserve whatever he asks you. You deserve. He is for your life. He is for your life. He is everything for your life. He is everything for your life. Whatever you desire in your life, just call him. He is able. He will hear you. He will hear you. He will hear you. Anasikia Bwana. Anasikia Bwana. Ni mwaminifu. Ni mwaminifu. He is faithful for our situation. He is faithful for our life. He is faithful for everything that we need. He is anastahili. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, nimejijua kanuni zangu. Kuna wakati nimeshindwa kwa kushindwa kuzijua kanuni. Eh Baba, eh Baba. He is here for us. He is here for us. He is here, Lord. He is here. Yuko hapa. Yuko hapa kwa ajili yetu. He is able to do everything to our life. He is able. He is able. He is able. Alichinjwa. Alichinjwa. Anasema kwa maana mwana-kondoo wa Mungu alichinjwa apate kukitoa kitabu na kuzifungua mihuri zake. Anasema katika yeye huyo Bwana tunashinda na zaidi ya kushinda. He is able. He is for our life. He is for our life. Yupo kwa ajili yako, yupo kwa ajili yetu, yupo Bwana, yupo Bwana. Ongea naye, ongea naye, anasikia, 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 anaponya, anauisha, anainua, anasikia. Just call him, anasikia. Lemane mashaka, ramakaya mande, rikosetaya, relipanta mande, ye manesa taya. Bwana unasikia, wewe ni mwaminifu sana kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya maisha yetu. Sisi wote tumefunuliwa na tu wazi mbele zako. Tunayo mambo Bwana, natamani tukuone. Tunayo mambo Bwana, we need you this time. We need you, God. We have things to solve. We need you today. Uonekane Yesu, uonekane Bwana, onekana kwenye maisha yetu. We are youth and we need you. Tumeona baraka wako ya kwamba umetubariki. Tunaomba Bwana watuumbie neema, watuumbie roho ya kukutolea wewe. Tunaomba Bwana watuumbie bidii. Tunaomba Bwana tupe moyo wa ibada, moyo wa ibada, moyo wa ibada. Niumbie moyo wa ibada Bwana, niumbie moyo wa ibada Bwana, nitumike na wewe hata kama mazingira magumu, nitumike na wewe hata kama nimeacha. Niumbie moyo wa ibada, niumbie moyo wa ibada, nisichoke kuja mbele zako. Ramamamamamama yepakataramanda yeketerebobosa. Ni Baba yuko hapa, ni Baba yuko hapa, ni Baba yuko hapa, ni Baba. He is your father. He is your father. Sio kupuuzia unayomwambia, sio kupuuzia unayoongea naye. Anasema sikio lake sio zito hata lisisikie. Anasema mkono wake sio mfupi hata usiokoe. He Baba, tumekuja kwako jinsi tulivyo. We come before you the way we are. Tumekuja maana tunajua kwako tunapata majibu yetu, tunapata majibu yetu, tunapata majibu yetu katika yale tuliyoomba. Tuna ndugu zetu, tuna rafiki zetu wanakuhitaji, tuna wazazi wetu wanakuhitaji, wengine wagonjwa wanakuhitaji, wengine wamekosa kazi wanakuhitaji, wanahitaji ada wanakuhitaji, wanataka uonekane kwenye maisha yao wanakuhitaji. Nasi tuko hapa ili kulia mbele zako. Njooni mbele zangu, asema Bwana. Tumekuja Yesu, maana umetuita. Tumekuja Bwana, maana umetuita. Tumekuja Yesu, tusemezane, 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 tusemezane. Onekana Yesu. Ramandere boboshi yepeketaya. Mwambie Yesu asante tena. Just tell him more times. Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante tena for this chance. Mwambie Yesu asante for few minutes. Mwambie Yesu asante. Mwambie tu asante kwa mema yake kwako. Mwambie asante kwa mema yake kwako. Hatuwezi kuyapima baraka alizotuachilia sisi, hatuwezi hata kuzikaunti, hatuwezi. Mwambie Yesu asante kwa baraka zako ambazo unatuachilia. Yesu asante kwa baraka ambazo umetupa wewe. Yesu asante kwa mema ambayo umetupa Bwana. Yesu asante kwa nguvu ambazo umetupa wewe. Tunaweza kuomba, tunakuja kwako tena, tunaweza kupumua, tunakuwa na amani, tunalindwa na wewe. Umetubarikia baraka ya uzima, asante Yesu. Baraka ya uponyaji, asante Yesu. Baraka ya kusoma, asante Yesu. Baraka ya amani, asante Yesu. Asante Bwana, asante Bwana. Hatuwezi kuhesabu wema wako, ila mioyo yetu inabubujikwa na shukurani mbele za uwepo wako. Mioyo yetu inabubujikwa na furaha mbele za uwepo wako. Asante Yesu, asante Bwana. Receive all the glory, receive all the honor. Wewe unastahili, wewe unastahili. Waliimba wimbo wakasema, wastahili wewe. You deserve, you deserve, you are worthy Jesus, you are worthy. Remandorobobosata yeketeremaita rimanderebosa yapakoterebosa yamande siteya repaitosi yamakoitaya lemeindesita. Father, we praise you. Father, we give you all the glory. We give you all the honor. Ramate sitaya reikoiseta rimande sikora bosa rekote amaindosi.
Yes, in the name of Jesus.
Father, we thank you. Father, we thank you. Rapasete rima kote andesi rimande rebobobosi repepeke remeitaya reketete remataradosi rimando redeke pata yamamande siteketereta yapakoteketere edeshi.
Jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu ya neema yako.
Bwana asante, Bwana asante, Bwana asante, Bwana asante.
Asante Mfalme kwa sababu ya wingi wa fadhili zako. Tunakushukuru Bwana. Asante kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa kuwa wewe ni mwema katika jina la Yesu Kristo.
Nasema asante tena na tena mbele zako Bwana.
Maana ni wewe Mungu tunaye nguvu ya kupata utajiri.
Umenibariki, umenibariki na kushukuru, umenibariki na kuabudu, umenibariki na kuadhimisha wewe.
Tunakushukuru Bwana. Asante kwa sababu ya neema hii. Asante kwa sababu ya siku hii ya leo. Tunakushukuru Bwana katika jina la Yesu Kristo. Pata nafasi ya kuomba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, kwa ajili ya neema ambayo iko juu yake na kibali ambacho Mungu amekiachilia juu yake kwa pamoja na sisi kuanzia siku ya Alhamisi.
Thank you Jesus.
Leo ni siku ya Jumapili tunamalizia. Tunatamani tuombe kwa ajili ya maisha yake na kwa ajili pia huduma ambayo Mungu ameiweka ndani yake. Mungu wetu ni nani katika jina la Yesu.
Lord, I thank you. Lord, I praise you.
Shukuru Mungu kwa sababu ya neema yako.
Lord, I praise you.
Thank you for your servant.
Lord, I praise you.
Thank you.
Thank you katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo.
God, I praise you. God, I praise you. I praise you, Lord.
Mungu tunakushukuru, asante kwa sababu ya neema ambayo Mungu umeweka juu yake katika jina la Yesu Kristo.
These people who are giving me an opportunity to preach here. Receive all the glory and honor.
Tunakushukuru Mungu katika damu ya Yesu, maana angeweza kwenda kupreach kwingine, maana angeweza kuwa muda huu anahubiri pengine, lakini Mungu ulimpa neema ya kuwa mahali hapa, lakini Mungu uliachilia kibali cha kuwa nasi Bwana kuanzia siku ile ya Alhamisi hata leo Mungu ni siku ya Jumapili.
Peke yako Mungu peke yako Bwana unafaa. Wewe ni mwema kwetu Baba. Asante Yesu Baba. Asante Bwana. Asante Mungu kwa neema. Asante Yesu kwa neema.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya neema hii.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya watu hawa.
Asante kwa kuwa umekuwa mwaminifu sana kuanzia Mungu siku ya Alhamisi hata sasa na hata milele.
Mungu ongeze, Mungu ongeze katika maarifa yao na maisha yao na utumishi wao Bwana, waongeze maarifa, waongeze maarifa, waongeze nguvu, waongeze katika Baba, asante kwa neema asante ndiyo
E Bwana, asante kwa sababu ya neema yako katika jina la Yesu ambaye Mungu umeweka juu ya mtumishi wako huduma hii katika damu ya mwana wako Yesu Kristo. Zaidi sana e Bwana, tukiomba neema na neema. Inawezekana Mungu kuna viwango ambavyo Mungu kama mtumishi wako ulitamani Mungu avifikie Bwana, lakini Mungu ukawa kuweza kuvifikia, lakini Mungu tunaomba neema zako juu yake ili e Bwana, katika jina la Yesu ukampe kibali tena wakati mwingine, e mfalme wa amani, katika jina lako Yesu Kristo.
ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Zaidi sana e Bwana, tukiomba Mungu katika jina la Yesu ukapate Mungu kumzidisha e Bwana katikati ya huduma aliyokuwa nayo, mpe nguvu, mpe neema e Bwana ya kuendelea kustawi e Bwana, ya kuendelea kustawi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Baba,
Neema yako e Bwana ikazidi kumfunika kila hatua ambayo Mungu atakayekuwa nayo katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu.
Baba, asante,
Zaidi Mungu pia ukaibariki kazi ya mikono ya kwake Bwana, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareth.
asante Baba, asante, asante asante
Asante Bwana, maana utamfanya kuwa baraka katika jina la Yesu katika kila mahali atakapokuwapo e Bwana, ikiwa Mungu ni katika kufundisha, ikiwa Mungu ni katika kuhubiri, ikiwa Mungu ni katika kusoma e Bwana, katika kila ambacho Mungu atajishughulisha nacho Bwana utamfanya kuwa baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
asante Yesu,
Baba, tunalibariki jina lako kwa sababu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Thank you, Jesus. Bwana asifiwe.